Kulike, comment na kusubscribe kupata habari mpya.
Taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hizi 0718645960 au 0753657803. Akifungua kikao cha wadau juu ya mradi wa kuwasaidia wananchi katika kuhifadhi misitu inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya na kutekelezwa na TFCG na Mjumuita na Wizara ya Fedha Tanzania, meneja wa mradi Simoni Lugazo amesema.
CG inafanya kazi kwenye mradi ambao unafadhiliwa na Jumuiya ya Nchi za Ulaya, European Union, lakini tunapata fedha pia kupitia Wizara ya Fedha ambao ndio wanatusimamia. Lengo ni misitu ihifadhiwe, lakini pia tuna dhana ya uvunaji endelevu. Hii inahusisha tafiti zilizofanywa kwenye misitu ya miombo. Tupo hapa leo tukiwa na wanamitandao wa Mjumita ambao ni Mjumita ni shirika ambao tunashirikiana katika utekelezaji wa mradi. Wao wamewezesha jamii kupiga kelele kwa ajili katika kwenye masuala ya usimamizi shirikishi, na tulikuwa na viongozi wa wilaya tukielezea changamoto zinazohusisha jamii katika usimamizi wa misitu kama migogoro ya mipaka, masuala ya uvunaji holela, lakini pia changamoto ambazo za mashamba. Tunasema tuna misitu, kumbe misitu hiyo watu wanaona ni mashamba. Kwa hiyo tuwe na mkakati wa pamoja jinsi gani tutaendelea kutunza na kuhifadhi misitu yetu.
Mkuu wa Idara ya Maliasili na Mazingira Ndugu Mloe ambaye amesema semina hii imewakutanisha wadau pamoja na madiwani na mwenyekiti wa vijiji.
Kwa hiyo siku hii ya leo tumekusanyika hapa, wataeleza vizuri kuhusu Mjumita ni nini, wataeleza pia vizuri TFCG ni nini na shughuli zao ni nini katika wilaya yako, ili baada ya hapo sasa ni sehemu ya wanajamii, na huu mtandao unaruhusu mtu yoyote kujiunga. Ni sehemu ya wanajamii ambao wamepata mafunzo wakasaidiwa ili waweze kupaza sauti ya jamii kuhusu masuala yanayohusu changamoto mbalimbali za misitu. Kwa hiyo kwa upande fulani hawa ni wananchi ambao wanaisaidia serikali kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo kuhakikisha kwamba misitu inalindwa.
Kwanza napenda kuweza kutoa shukrani za dhati kwa wenzetu wa Mjumita pamoja na TFCG pamoja na uongozi mzima wa wilaya ya Handeni kwa kushirikiana pamoja katika kuhifadhi misitu. Hii ni jambo jema ambalo linajenga umoja katika lengo moja la uhifadhi. Kusudi kubwa ni la uhifadhi, na tunaposema uhifadhi ni kwa ajili pia kwa kizazi kijacho. Tunasema kwa ajili ya matumizi ya sasa na kizazi kijacho.
Wanafundishwa namna sasa ya kutengeneza briquettes, elimu hii teknolojia mbalimbali za nani nishati mbadala ambako tumewekeza kwa kiwango kikubwa, na mfadhili ni huyu huyu Umoja wa Nchi za Ulaya. Kwa hiyo kwa upande wa huku tumekuwa partner na TFCG kwenye huu kuimarisha au kuformalize mnyororo wa thamani wa mkaa.
Nani wadau wote hawa tuweze kushirikiana. Kuna changamoto mbalimbali ikiwemo mfano utatuzi wa migogoro. Basi wananchi wanapokuja au wanapo enda katika taasisi mojawapo au yoyote kutaka wapate sapoti namna ya kutatua migogoro, basi waweze kupatiwa sapoti ambayo inatakiwa.
Tunayo kamati ya maliasili. Kamati ya maliasili inatumika sana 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 kwenye ulinzi wa msitu, lakini tunaomba na sisi tunapokuwa na upungufu fulani, tunapoandaa labda bajeti yetu kwa ajili ya matumizi ya msitu, tunaomba iwahi kupitishwa ili tuweze kuendelea na ulinzi shirikishi wa msitu wetu.
Baadaye walikabidhiwa vifaa vifuatavyo kwa kila wilaya, mwakilishi wa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa wilaya Handeni.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshatuagiza na sisi hilo agizo ndio tunaishi nalo. Baadhi ya maeneo tuendeni tukaanzishe misitu ya mikorosho, misitu ya michungwa, misitu ya miembe, misitu ambayo watu hawatojilazimisha kwenda kuvuna. Halmashauri ya wilaya ya Handeni na sisi moja kwa moja tutakuwa tuna fedha ambazo hazitakuwa zinaguswa na matumizi mengine yoyote. Tunataka kutenga fedha maalum ambazo tutakuwa tunazitumia pekee kwa ajili ya shughuli za uhifadhi wa misitu kwenye halmashauri yetu. Na tunafanyaje? Tumeshakubaliana na watu wa misitu kuangalia kuanzia kwenye bajeti hii, tutaenda kuomba kibali kwa waheshimiwa madiwani ama kwenye bajeti ya mwakani. Wakitukubalia kwenye bajeti hii tutaanza. Tunachokifanya ni kwamba mapato yote yatayotokana na Mazao ya misitu yote yatatokana, tumepiga faini mtu shilingi 20,000. Fanya shughuli yote inahusiana na mazao ya msitu, fedha zote zile hazitaingia kwenye mapato ya kila siku ya halmashauri, yani kwenye fedha za matumizi ya kila siku ya halmashauri. Tunaenda kuzilinda kwamba hizi fedha zikiwa zinatoka zinaingia moja kwa moja kwenye kifungu chake kwa ajili ya matumizi yale yale kama ilivyokuwa kwenye afya.
Takriban milioni 85 imetumika kwa ajili ya kusaidia kuwezesha jamii. Kwa hiyo wakasema ile hela ambayo ilikuwa tumeweka kwa ajili ya VAT na mambo ya exemption tuone tunaifanyia nini. Kwa hiyo tulichokilenga tukasema basi kila wilaya tunaofanya nao kazi tuwanunulie pikipiki moja, pamoja na kila wilaya itapata printer moja, lakini na laptop moja na pamoja na GPS mbili mbili kwa kila wilaya.
Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Wakili Albert Msando ambaye alitamani sana kuwa hapa yeye mwenyewe, kwa sababu ukizingatia swala hili la mambo ya misitu ni pana na yeye amekuwa akilisimamia kwa ukaribu sana. Mnaisaidia serikali na mnamsaidia pia mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye ndio amekuwa akibeba ajenda hii kwa uzito sana, kwa sababu tuna changamoto ya misitu yetu ya asili kuharibiwa na mingine inakaribia kutoweka kwa ajili ya. Kwa hiyo anawapongeza sana kwa hichi mnachokifanya, na ameahidi atatafuta muda, atakutana na viongozi wote wa MJUMITA na wengine wote katika kuizungumza tena kwa upana hili swala, kwa sababu ni jambo muhimu.